Mtazamaji wa SUMA JKT Online TV. Mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa, Brigedia Jenerali Hassan Mabena amezindua magari idadi 17 ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiutawala ndani ya shirika hilo.
Kipekee naomba nichukue wasaa huu pia kuishukuru serikali, taasisi, mashirika binafsi na watu binafsi kwa kuendelea kuiamini SUMA JKT kwa kupitia kampuni zake tanzu za ujenzi na SUMA JKT Guard Limited kwa kuzingatia zabuni za ujenzi na malindo ya ulinzi, ambapo yameweza kusaidia kampuni kuzalisha faida na kumudu kununua magari haya yatakayosaidia kuimarisha utendaji wenye tija na kuboresha huduma za ulinzi, ikiwa na pamoja na jukumu la ulinzi wa mradi wa bomba la mafuta kutoka Goma hadi Tanga. Mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo shirika hili kupitia makampuni yake haya limeweza kuleta ajira kwa vijana wetu wa Tanzania, lakini pia vile vile shirika linalipa malipo ya msingi yanayohitajika katika ngazi mbalimbali serikalini. Kwa hiyo ni tija kubwa na wapongeza sana.
Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, Kanali Petro Ngata, amewapongeza watendaji wa makao makuu ya shirika na wakurugenzi wa kampuni tanzu kwa kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa kuhakikisha kwamba shirika linafikia malengo yake.
Kutokana na mafanikio ambayo shirika linaendelea kuyapata, management ya SUMA JKT imejiwekea mikakati ya kuendelea kuongeza vitendea kazi na mitambo ndani ya shirika ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu kwa watendaji. Hivyo leo ninayo furaha kuona tumeweza kuongeza magari idadi 17 kwa mchanganuo ufuatao. Magari idadi 5 aina ya Toyota Hilux Double Cabin 2.4 kwa ajili ya matumizi ya wakurugenzi wa makao makuu ya SUMA JKT. Magari idadi 8 aina ya Toyota Hilux Double Cabin 2.8 kwa ajili ya matumizi ya SUMA JKT Guard Limited. Gari idadi 1 aina ya Toyota Land Cruiser kwa ajili ya matumizi ya mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ujenzi ya SUMA JKT. Gari idadi 1 aina ya Toyota Hilux Double Cabin 2.4 kwa ajili ya matumizi ya meneja wa SUMA JKT ujenzi kanda ya Kusini. Gari idadi 1 aina ya Toyota Hilux Double Cabin 2.4 kwa ajili ya matumizi ya meneja wa SUMA JKT ujenzi kanda ya Magharibi. Na gari idadi 1 aina ya Toyota Hilux Double Cabin 2.4 kwa ajili ya matumizi ya mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya usafi ya SUMA JKT Cleaning and Fumigation Company Limited. Afande mgeni rasmi, magari hayo yanayotarajiwa kuzinduliwa katika hafla hii yana jumla ya thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 1.6.
Na kwa upande wa baadhi ya wakurugenzi waendeshaji wa makampuni tanzu, wamesema ununuzi wa magari hayo ni katika jitihada za kuzidi kujijengea uwezo katika kutoa huduma bora.
Ununuzi wa magari. SUMA JKT Guard imenunua magari idadi 8 aina ya Toyota Hilux Double Cabin 2.8 GD6 ikiwa ni katika jitihada za kuzidi kujijengea uwezo wa kiutendaji ili kukidhi hitajio la kutoa huduma bora kwa washitiri. Mpaka kufikia mwezi Januari 2023, kampuni imefanikiwa kukuza mtaji wa rasilimali watu na kufikia waajiriwa 15,222 pamoja na kuongeza vyombo vya moto kutoka magari 49 hadi kufikia magari 57 na pikipiki idadi 144.
Kampuni ya usafi na unyunyiziaji dawa ya Suma JKT inatekeleza shughuli za usafi pamoja na unyunyiziaji dawa katika taasisi za serikali, mashirika ya umma na watu binafsi. Kampuni inatekeleza majukumu haya karibu mikoa yote Tanzania bara. Kampuni ina jumla ya watendaji 1368 ambao wanatoa huduma ya usafi kibiashara takribani nchi nzima. Mpaka sasa kampuni imetimiza miaka miwili toka kusajiliwa kwake. Aidha, kampuni katika kujijengea uwezo imeendelea kununua vyombo vya moto vikiwemo magari, maguta, pikipiki na vitendea kazi mbalimbali kwa usafi kwa matumizi ya kampuni na shirika kwa ujumla. Afande mgeni rasmi, kutokana na mradi wa usafi kukua, ulihitaji kuwa na gari la utawala. Gari hili litasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Litasaidia kutafuta masoko mapya. Litasaidia kuzunguka miradi inayoendelea.
Kutoka hapa makao makuu ya Suma JKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, naitwa Sajini Pomi sana. Nyuma ya kamera ni Sajini Emedi Athmani. Asante na kwaheri.